بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ما بعد. Bado tunaendelea na darasa letu katika kitabu RIYAADHW SWAALIHIYN min kalami Sayyidil Mursalin. RIYAADHW SWAALIHIYN min kalami Sayyidil Mursalin Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Na leo ni mwendelezo wa hadithi ya 20 ya 201, hadithi ya 201 ambayo ni hadithi ya tatu katika mlango wa 25, babul amri bi ada'il amana, mlango wa kuamrisha tekeleza amana, ambapo tumeona baadhi ya aya zinazoashiria jambo hilo kama ilivyokuja katika Suratu Nisa aya ya 58, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, kadhalika Ahzab ya 72. Allah anasema inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ardi wal-jibali fa baina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Na baada ya hapo Al-Imam An-Nawawi akaleta ahadith. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ayatul munafiqi thalathun idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tumina khan. Akaleta hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yamani ambayo ni hadithi mashuhur. Yaqulu hadathana Rasulullah hadithaini qad ra'aytu ahadahuma ana antadhiru al-akhar. Hadathana anna al-amanata nazalat fi jadhri qulubi ar-rijal, ay jadhr bima'na asl, thumma nazala al-Qur'an fa'alimu min al-Qur'an wa alimu min as-sunnah. Thumma hadathana an raf'i al-amanati faqala yanamu ar-rajul an-nawmata fatuqbadu al-amanatu min qalbihi fayadhallu atharuha mithlu al-waqt, thumma yanamu an-nawmata fatuqbadu al-amanatu min qalbihi fayadhallu atharuha mithla athari al-majl kajamrin dakhrajtahu ala rijlika fanafita fatarahu muntabira walaysa fihi shay'un, thumma akhadha hasatan fadakhrajahu ala rijlihi فيصبح الناس يتبايعون فلا يكاد أحد يؤدي الأمانة حتى يقال إن في بني فلان رجلا أمينا، حتى يقال للرجل ما أجلده ما أظرفه ما عقله وما في قلبه مثقال حبة من خردل من إيمان. ولقد أتى علي زمان وما أبالي أيكم بايعت، لئن كان مسلما لا يردن علي دينه، ولئن كان نصرانيا أو يهوديا لا يردن علي ساعيه، وأما اليوم فما كنت أبايع منكم فلانا ولا فلانا وما كنت أبايع منكم إلا فلانا وفلانا، متفق عليه. Hadithi hii imekuwa ni katika hadithi ya mwisho katika mlango wetu wa jana, katika wiki ile iliyopita, huo mlango babul amri bi adail amana. Na hadithi hii ya Hudhaifa ni alama kuonyesha kwamba katika zama zetu uaminifu umepotea Kiasi ambacho akionekana mtu ana asilimia chache sana ya uaminifu, basi huyo anaonekana kuwa ni mtu mwenye imani kubwa, hali ya kuwa hana katika imani, katika kifua chake hata imani iliyokuwa sawa na uzito wa mbegu ya maharage ya mfano wake. Leo tunaanza na hadithi ya Hudhaifa pia kadhalika na Abu Huraira. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Hudhaifa wa Abi Huraira radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yajma'u Allahu tabaraka wa ta'ala an-nasa fayaqumu al-mu'minun hatta tuzlafa lahumul janna fayatuna Adam salawatullahi alayhi fayaqulun ya abana istaftih lana aljanna fayaqulu hal akhrajakum min aljannati illa khati'atu abikum lastu bisahibi dhalik idhhabu ila ibni Ibrahim khalilillah qala fayatuna ila Ibrahim alhadith. Asema Imam An-Nawawi Allah amhurumie katika hadithi aliyonukuu kutoka kwa sahabi Jalil Hudhaifa ibn al-Yamani na sahaba Abu Huraira radhiyallahu Allah ziwe juu yake yeye kadhalika na Hudhaifa radhi za Allah ziwe juu yao. Qala, wanasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ziwe juu yake. Na hadithi hii inaitwa hadithu shafaa. Hadithi hii inaitwa hadithu ash-shafaa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajma'u Allah tabaraka wa taala, Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama atawakusanya watu. Allah siku ya kiyama atawakusanya watu wote katika uwanja mmoja. Fayaqumu almu'minun, waumini watasimama baada ya kusimamishwa na Allah, hatta tuzlafa lahumul janna, tasimama mpaka itakapokurubishwa kwa wao nini? Pepo. Hatta tuqraba au hatta tuqarrab lahum aljanna, mpaka atakapokurubishwa na kuletwa kwa wao karibu na pepo. Fayatuna Adam, hapo watamwendea Adam baada ya kisimamo kuwa kirefu na kuona kwamba hawaingii katika pepo ambayo walioahidiwa. Kwa hiyo wataanza kutafuta shafaa, wataanza kutafuta uombezi, nani ambaye atakayeweza kuwaombea ili Allah awape hukumu inayowastahiki, na wa motoni waingie motoni na wa peponi waingie peponi. Fayatuna Adam alayhi salatullahi wasalamuhu alayhi, kwamba watamuendea Adam Abul Bashar sala na salamu ziwe juu yake. Fayaqulun, watasema ya abana, e baba yetu Adam, istaftih lana aljanna, tukuomba utuombee kufunguliwa kwa pepo tuingie. Istaftih lana aljanna, kwamba tunakuomba muombe Allah tufungulie peponi. Fayaqul, Adam atasema akitoa udhuru, wa hal akhrajakum min aljannati illa khati'atu abikum, kwani kuna kingine kilichokutoeni katika hiyo pepo isipokuwa makosa ya baba yenu, ambayo makosa yake kisa chake mashuhur, kisa mashuhura cha kuumbwa kwa Adam.
na kuwekwa peponi, na baadaye Ibilisi kuja kumshawishi akurubie mti, na baadaye Allah akatoa amri ya kuondoka peponi na kushuka wapi? Huko ardhini. Qulna habitu minha jami'a wa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Allah subhanahu wa ta'ala akawa amemshusha Adam na Hawa kutoka katika pepo yake. Kwa ni nani ambaye aliyekutoeni peponi kama siye huyo baba yenu baada ya kufanya makosa? Shakasema lastu bisahibi dhalik, mimi sio mtu wa hilo, mimi sio mtu wa hilo, yani jambo hilo siwezi kuliomba kwa Mola wangu kutokana na kuogopa yale ambayo aliyafanya. Idhhabu ila ibni Ibrahima khalilillah, nendeni kwa mwanangu Ibrahim ambaye ni kipenzi cha Allah. Khalilullah Ibrahim. Qala fayatuna Ibrahim, watamwendea Ibrahim alayhi salatu wassalam. Fayaqulu Ibrahim, na Ibrahim naye atasema lastu bisahibi dhalik, mimi sio mtu mwenye jambo hilo. Idhhabu, aywa, lastu bisahibi dhalika inma kuntu khalilan min wara wara, hakika mimi nilikuwa ni khalili kweli, kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini nilikuwa katika daraja ya chini, sio katika daraja ya juu. Kalimatu wara wara maanahu ay lastu bitilka darajati rafia, si katika wale waliopo kwenye daraja hizo, daraja za juu za kuwaombea watu, mimi nilikuwa nyuma kabisa. Madu ila Musa, mkusudieni Musa, nendeni mumkusudie Musa, mumuombe hiki mnachoniomba. Alladhi kallama Allahu taklima, ambaye Allah amemwongelesha biduni wasita, moja kwa moja. Alladhi kallama Allahu Musa taklima, Allah alladhi kallama Allahu taklima, ambaye Musa Allah kamwongelesha moja kwa moja. Fayatuna Musa, watu watakwenda kwa Musa. Fayaqulu Musa atasema lastu bisahibi dhalik, mimi sio mtu wa jambo hilo, yani sistahiki mimi kukabidhiwa hilo au kuombwa hilo. Idhhabu ila Isa, nendeni kwa Isa. Kalimatillah wa ruhihi. Habari za Musa mnafahamu kwamba aliwahi kuua mtu aliwahi kuua mtu baada ya kukuta mtu katika watu wake anagombana na mtu mwingine. Sawa, Musa alayhi salatu wassalam akamsaidia mtu wake, na ile ikawa ni sababu ya kufa yule ambaye aliyekuwa akigombana na mtu wake katika wafuasi wake. Wazi, hili ikawa ni jambo zito katika wakati wake yule, na kuondoka katika mji ule kwenda kwenye mji mwingine. Allah anasema fawakazahu Musa faqada alayhi. Na alipokuja akamkuta ndugu yake yupo katika jambo lile lile, Musa akaambiwa na yule ndugu yake, aturidu an taktulani kama qatalta nafsan bil ams. Kwa hiyo jambo lile naye Musa naye akaona kuna uzito, hatoliweza, akawaelekeza kwa Isa, akawaambia idhhabu ila Isa kalimatillah, Kalimatillah, kwamba Isa ni neno la Allah, wapatikanaji wake ni lile neno la Allah aliposema kun fakana, kwamba Maryam hakukutana na mwanamume, bali Allah subhanahu wa ta'ala anasema kun fakana, wa kalimatullah wa ruhu min, kadhalika pia ni roho kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na roho zote za binadamu ni roho zinazotoka kwa Allah, sababu yeye Allah ndiye anayeziumba. Fayaqulu Isa, Isa atasema lastu bisahibi dhalik, mimi si katika watu wanaostahiki kufanya haya wa mashafaa. Fayatuna Muhammadan, qala Allah ta'ala min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda, yani asa rabbuka an yaj'alaka maqaman mahmuda, wa maqaman mahmuda maqsuduhu shafa'atul uzma, shafa'atul uzma, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, yani ukifika usiku, anaambiwa Mtume sana, ukifika usiku tahajjud, simama, watahajjad bihi nafilatan layl, simama usali sunna za usiku. Kwa hilo Allah subhanahu wa ta'ala atakupa malipo yake, atakupa nafasi ya juu, nafasi ya kuhimidiwa, na nafasi ni kuhimidiwa na kushukuriwa. Ndio ile nafasi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama watu wote katika mitume ulul azmi watatoa udhuru, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam atasema ana laha, ana laha, atasema mimi ndiyo mwenye nalo hili. Baada ya kuwa kila mmoja aliyefuatwa alisema lastu bisahibi dhalik. Kwa asa yajalaka maqama mahmuda, ay shafa'atul uzma, ambayo ndio ile shafaa kubwa ya kuombea watu wote, ya kuombea watu wote. Naam. Asema fayatuna Muhammadan, watamwendea Mtume Muhammad, fayaqumu fayu'dhanu lahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam atasimama kisha atapewa idhini ya kuwaombea. Atasimama, atapewa idhini ya kuwaombea. Na imekuja katika hadithi kwa Mtume sallama atamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, atamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtukuza. Kisha Allah atamwambia irfa ra'sak, inua kichwa chako, wasal tu'ta, na uombe utapewa, washfa tushafaa, na uombe shafaa utapewa idhini hiyo ya kuwaombea watu shafaa. Na hapo ndipo Mtume alayhi salatu wasalam atasimama mbele ya Allah na kuanza kuomba uombezi, watu waingie katika pepo, katika waumini, na wengine Allah hukumu waingie sehemu wanaostahili. Naam. Asema fayaqumu fayudhana lahu wa tursalu al-amanatu warrahim. Sawa? Tursalu al-amanatu warrahimu, kisha atatumwa amana na rahim, udugu, uaminifu na nini na udugu. Hivi vitu viwili hivi vitakuwepo siku hiyo ha? Wakati watu walishaombewa shafaa na Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Allah ameshakubali. Hivi vitu viwili vitasimama kule tunakoelekea, tasimama kule tunapoelekea. Wa hadha huwa mahallu shahi fi hadha alhadith, hii ndio sehemu ambayo inakusudiwa katika hadithi hii. Fayaqumani jambatai sirati yaminan wa shimalan, hawa wawili hawa, udugu na amana, Watasimama pembezoni mwa ile njia. Wa minkum illa wariduha, lazima upite hapo. Watasimama huku kushoto na mwingine huku kulia, jamba sirat, ambao asiratu wa jisrun alamat ni jahannam, ni kama daraja lililoko katikati ya moto wa jahannam, kwamba lazima upite, lazima upite ndio utaingia peponi au utaingia motoni. Yaani anayefeli katika hiyo sirat anaingia motoni, ambaye anayefaulu akivuka ndio huko nakokwenda anakwenda peponi. Sasa pembezoni mwa hii sirat watakuwepo wawili hawa, mmoja ni uaminifu na mwingine ni nani? Ni udugu. Kwa hiyo ukiwa ulimfanyia khiana mtu, alikuwekesha kitu, ukawa haukutekeleza amana, basi utakuta anakudai. Na sehemu yenyewe ni sehemu ambapo watu wanatakiwa wapite haraka haraka, sababu pembezoni pia mwa sirat kuna kalalibu, kuna vyuma fulani vile ambavyo tukienda mabuchani tunakuta vinaning'iniza nyama. Vile kazi yake vitakuwa vinanyakua watu, yaani vinapishana namna kikupata manake ndio umekwenda mtu. Kwa hiyo maana itakuwepo pale bado inafanya kazi yake pamoja na shafaa ya Mtume alayhi salatu wassalam, kazi yake. Maana sasa utamalizana na yule ambaye hukutekeleza amana yake pale. Kadhalika pia ndugu yako ambaye ulimkata, ulimdhulumu, ulimfanyia husda, sawa, ulimfanyia kijicho, ulimfanyia yale ambayo yasiyoridhika, ndugu yako huyo atakuwa kasimama naye, au ndugu yangu nakudai, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Na afanyika sana mambo ya kurogana mpaka uchawi, mambo ya kuhusudiana, mambo ya kusemeana vibaya kwa wengine, ukamfahamu zako akakasirikiwa na watu, watu wakamchukia, sawa, watu ambao hawakuwafanyia wazazi wao wema, utakuwa unasimama pale. Wazi? La yahilu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath layali, haifai kwa Muislamu kumhama ndugu yake Muislamu kwa zaidi ya siku tatu. Kwa hiyo tunapokuwa tunaambiwa umuhimu wa uaminifu na umuhimu wa kuunga udugu ni kwa sababu ya haya mazito, sababu tayari mmesha kwenda kuomba ili mpite. Sasa inawezekana ni katika watu kaupita, lakini bado kuna shida, bado una uzito wa kuvuka, kwa sababu wapo wale wanasubiri udugu na uaminifu. Na ni watu wangapi ambao waliovunja udugu? Wamekaa ndugu zao hawaelewani nao, sababu si za msingi. Lakini watu wangapi wamekaa ndugu zao wanafanya husda, vijicho, mpaka kufikia kufanyia na sihiri, mpaka kufungana. Mimi lazima nimkomeshe huyu, mfunge moja kwa moja mpaka anijue mimi ni nani, hakadha. Kadhalika watu wangapi wameaminiwa wakashindwa kutekeleza amana. Ndio kusaidia mtaji ili uweze na wewe kuinuka, umeona ndio sehemu ya wewe na wewe kuizima kabisa ile pesa, ukala pesa. Mtu kaja kukuwekesha, utakuja kumpa baada ya kupata, ukaona ndio wakati sasa na wewe uito tubue ile pesa, hakadha. Fayakumani jambata isirat yaminan wa shimala, sawa. Wa udugu na uaminifu watakaa pembezoni mwa ile sirat, kushoto na kulia, kuliani na kushotoni. Fayamurru awwalukum kalbarq, siku hiyo wa mwanzo kabisa atapita kama nini? Kama barq. Barq ni umeme wa radi ule unakuwa unameka, kisha baadaye inakuja unakuja mungurumo, ule ni unaitwa barq. Na kama mtu hajauona basi hata huu pia unaweza ukawa ni mfano, lakini kasi ya upitaji katika ile sirat Kuna wa mwanzo kabisa atakaopita kutokana na matendo yao mema mengi, watavuka kwa kasi hiyo. Sawa? Aiyo. Qultu, anasema Hudhaifa, nikasema bi abi anta wa ummi, bi abi anta wa ummi, yani fadaituka bihima au ja'altuhuma fidaka, nimewatoa fidia kwa ajili yako wewe baba yangu na mama yangu, nimewafanya kuwa ni fidia, yani badala yako kwa madhara yoyote yale ambayo kama atakupata basi yawapate kwanza baba yangu na mama yangu. Bi abi anta wa ummi ni maneno ambayo yalikuwa yanafidisha heshima ya masahaba kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala hichi si kiapo kama wanavyodhani baadhi ya watu. Hichi si kiapo, bali maneno ambayo yalikuwa yanafidisha nini? Heshima. Namna gani wanavyomtanguliza na kumheshimu na kumthamini, kwamba watoa wazazi wao fidia. Wala shaka kwamba mtu mpaka anafikia kumtoa mzazi wake, mama yake, baba yake, sababu kama kuna watu wanaowapenda hakuna anayewapenda zaidi ya nani? Ya mama yake na baba yake. So anatoa fidia kwa ajili ya Mtume Muhammad. Sasa kuna maneno haya yanarudiwa sana pale mtume anapokuwa anataka kuuliza swali, sahaba alipokuwa anapotaka kuuliza swali, anataka kufanya istifsar kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atauliza maneno haya. Qala bi abi anta wa ummi ayu shay'in kamari albarq, ni lipi au ni jambo lipi ambalo au ni kitu kipi ambacho kinafanana na mieko wa ile radi, umeme wa radi. Qala lam tarau kaifa yamurru, yani alam tarau albarqa almadhkura anifan, kwani hamjawahi kuona nyinyi ule mmemetuko? Kaifa yamurru wa yarji fi tarafati ain, namna gani unavyopita na kurejea katika kile kipindi cha kupepesa jicho tu chap, yani kabla umefumba macho hujafungua lishakuja ishaondoka. Kwa sababu radi ule umeme wake wewe unakuja na kuondoka, haubaki tu unabaki unakungaia hivi kama umeme wa taa. Wewe ukija na unaondoka. Kwa kabla hujafumbua hauoni tena. Kwani hamjawahi kuona mmemetuko ule mieko? Hamjawahi kuona? Maana yake nini? Tulishawahi kuona. Tushawahi kuona. Kwa wameelewa. Kwa ule uharaka ndio kama atakavyopita awalukum katika nini? Katika sirat. Nasema ni kwa sababu ya wingi wa matendo mazuri. Sasa kila mmoja pale atapita kulingana na wingi wa matendo yake. Akiwa madogo hivyo hivyo, mwendo wake unakuwa mdogo. Mpaka kuna wengine watakuwa wanatambaa. Thumma qala thumma kamari rih, kisha atakaofuata atapita kama upepo. Thumma kamari tayr, kisha atakayefuata atapita kama ndege. Washaddi rijal tajri bihim. Yes. Sawa? Washaddi rijal, na wengine watapita kama wanamume wenye nguvu katika ukimbiaji wao haraka. Kama naonaga yale mashindano ya kukimbia, kuna watu wanakimbia kama sijui Kwa wengine watapita hivyo. Shaddu rijal bimaana ay aqwa rijal fi jarihim sari', aqwa rijal fi jarihim as-sari'. Kuna watu watapita kama wale wataalamu wa mbio katika kukimbia kwao haraka. Tena sio mbio hizi za mita 2000 sio 1000, wale wa mita 100. Wale wa mita 100 akikimbia ndani ya sekunde 10 au 5 kisha maliza mita 100. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema washaddu rijala tajri bihim a'maluhum, hawa watu watakuwa na mbio kwa kiwango cha matendo yao. Tajri bihim a'maluhum, yani annahum fi sur'ati sairi ala hasabi a'malihim, mwendo wao utakuwa unaendana sambamba na matendo yao. Qala wa nabiyukum qa'imun ala sirat. Wakati huo shughuli hizo zinaendelea, mtume wenu atakuwa amesimama juu ya nini? Ya sirat. Yakulu, akisema rabbi sallim sallim. Umma wake unapita akimwomba Allah, Mola wangu sallim sallim, yani salimisha salimisha, kwamba hawa viumbe wasio ni katika watakaoingia motoni, kwamba wavuke mitihani hii. Angalia, kuna watu wanakudai uaminifu, kuna watu wanakudai udugu, kuna watu bali kuna kalalibu ambazo na zenyewe zipo zinapita kwa haraka zikikwapua wale ambao watakaokuwa wamepangiwa kukwapuliwa. Rabbi sallim sallim hatta ta'jiza a'malul ibad, hatta ta'jiza a'malul ibad, yani mpaka maana maneno ya Mtume swalla sallam atakuwa anasema Allahumma sallim sallim, kwa sababu baadhi ya matendo ya waja yaongezeke, hata tadhufa a'maluhum as-salihah. Sawa, yani yale matendo yakiongezeka, ile suratul murur na yenyewe inakuwa kubwa. Kwa suratul murur inapokuwa kubwa, kuna vikwazo wanavikwepa, kuna vikwazo wanavikwepa. Na sirati yenyewe kwanza si kamba kama hizi kamba wapita wanajeshi juu wanatembea, ni nyembamba kama ncha ya nini, kama makali ya upanga. Si wanajeshi wanatembea juu ya kamba. Sasa kamba si kubwa pia, hata hiyo kamba yenyewe sio kamba ndogo, kamba kubwa sasa labda na ukubwa wa kidole, lakini yenyewe ni nyembamba kama ncha ya upanga, pamoja na vikwazo hivyo. Naam. Hatta yajia ar-rajulu la yastati'u as-sayra illa zahfa. Watapita hawa na kupita kwa sura hizo, kwa uharaka huo. Atakuja mtu katika sirat na yeye anataka kuvuka, lakini kutokana na uchache wa mema yake na wingi wa madhambi yake hataweza kutembea isipokuwa kutambaa. Hataweza kutembea kwa miguu yake, isipokuwa huyo atakuwa ni dhaifu mno kiasi ambacho labda ajikokote tu. Wa fi hafatai as-sirat qalalib, wa fi hafatai as-sirat ay janibai as-sirat, pembezoni mwa ile njia kuna kalalib ambavyo ni vyuma au vitu ambavyo ni mfano wa vyuma vyenye ncha kama ndoano, muallaka, vimening'inizwa, maamuratun bi akhdhi man umirat bihi, vimeamrishwa vimchukue yule ambaye ametakiwa achukuliwe. Allah anaamrisha chukua fulana fulana fulani, basi nikokota na kutia motoni, kokota na kutia motoni. Vyuma vile kwa sababu vitakuwa vinapita, famakhdushun najin, kuna mtu ambaye atachunwa tu chop, afa ataruka, ataokoka. Sawa? Kuna mtu ambaye yeye atachunwa lakini ataokoka, hatakuwa ni katika wale watakao. Wa mukardasun finnar, na yule ambaye atakayepatwa kile chuma, huyo atakuwa ni mwenye kuangamia na ataingia motoni. Walladhi nafsu abi hurairata biyadihi inna qara jahannam la sab'una kharifa. Anasema walladhi nafsu abi hurairata biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Abi Huraira iko mikononi mwake. Yaani dalili inaonyesha kwamba alikuwa akihadithia lafzi hii ni nani? Ni Abu Huraira. Inna qa'ra jahannam, hakika kina cha moto wa jahannam, hakika kina cha moto wa jahannam la sab'una kharifan, ni kina kirefu sana. Urefu wake ni sawa na mtu kutembea miaka 70. Bado unashuka tu kwenda chini. Rawahu Muslim. Hadithi hii ameipokea al-Imam Muslim fi sahihihi. Qawluhu waraa waraa huwa bilfathi fihima wa qila bidhammi ay waraa waraa bila tanwin, hakuna tanwin eh. Wa maanahu lastu bitilka darajati rafia, mimi si katika wale ambao walio kwenye daraja za juu kama hivyo eh, si katika wale ambao walio katika daraja hizo. Wa hiya kalimatun tuzkaru ala sabili tawadhu, na hilo neno hutajwa na husemwa katika njia ya unyenyekevu. Waqad basattu ma'naha fi sharh sahih Muslim, wallahu a'lam. Al-Imam an-Nawawi ameandika kitabu Minhaj Sharh Sahih Muslim, kitabu kikubwa takriban mujallad kuanzia 12 mpaka 15 na ziada. Kama kuna sharhi ya Sahih Muslim basi hakuna sharh mpaka sasa ambayo ni nzuri kuliko sharh ya Al-Imam Nawawi ambayo inaitwa Al-Minhaj. Naam. Kam baqi min al-adhan? Wakati wa adhan tayari. Au shadhi? Haka tuna speaker. Adona adhin eh? Naam. Qala rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Abi Khubayb بضم الخاء المعجمة عبد الله بن الزبير للعوام رضي الله تعالى عنهما قال: لما وقف الزبير يوم الجمل دعاني فقمت إلى جنبه فقال: يا بني إنه لا يقتل اليوم إلا ظالم أو مظلوم، وإني لا أراني إلا سأقتل مظلوما، إلا سأقتل اليوم مظلوما. واضح؟ وإن من أكبر همي لديني، أفترى ديننا يبقي من مالنا شيئا؟ ثم قال: يا بني بع مالنا واقض ديني، وأوصى بالثلث وثلثه لبنيه، يعني لبني عبد الله بن الزبير ثلث الثلث. قال: فإن فضل من مالنا بعد قضاء الدين شيء فثلثه لبنيك. قال هشام، أي هشام بن عروة: وكان بعض ولد عبد الله قد وازى بعض بني الزبير خبيب بن عباد، وله يومئذ 9 بنين و9 بنات. قال عبد الله: فجعل يوصيني بدينه ويقول: يا بني إن عجزت عن شيء منه فاستعن عليه بمولاي. قال: فوالله ما دريت ما أراد حتى قلت: يا أبت من مولاك؟ قال: الله. قال: فوالله ما وقعت في كربة من دينه إلا قلت: يا مولى الزبير اقض عنه دينه فيقضيه. قال: فقتل الزبير ولم يدع دينارا ولا درهما إلا أراضين منها الغابة و11 دارا بالمدينة ودارين بالبصرة ودارا بالكوفة ودارا بمصر. قال: وإنما كان دينه الذي كان عليه أن الرجل كان يأتيه بالمال فيستودعه إياه، فيقول الزبير: لا، ولكن هو سلف إني أخشى عليه الضيعة، وما ولي إمارة قط ولا جباية ولا خراجا ولا شيئا إلا أن يكون في غزو مع رسول الله صلى الله عليه وسلم أو مع أبي بكر وعمر وعثمان رضي الله تعالى عنهم. قال عبد الله: فحسبت ما كان عليه من الدين فوجدت 2000,000 و200,000. فلقي حكيم بن حزام عبد الله بن الزبير فقال: يا ابن أخي، كم على أخي من الدين؟ فكتمته وقلت 100,000. فقال حكيم: والله ما أرى أموالكم تسع هذه. فقال عبد الله: أرأيتك إن كانت 2000,000 و200,000؟ قال: ما أراكم تطيقون هذا، فإن عجزتم من شيء منه فاستعينوا بي. قال: وكان الزبير قد اشترى الغابة ب70 و100,000، فبايعها عبد الله Fabaaha Abdullah bi 1,600,000. Thumma qam faqal man kana lahu ala Zubair shay'un falyuwafina bil ghaba. Faatahu Abdullah ibn Ja'far wa kana lahu ala Zubair 400,000. Faqala li Abdillah in shi'tum taraktuha lakum. Qala Abdullah la. Qala fa in shi'tum ja'altumuha fima tu'akhiruna in akhartum. Faqala Abdullah la. Qala faqta'u li qit'atan. Qala Abdullah laka min hahuna ila hahuna. Fabaa Abdullah minha faqada anhu daynahu wa awfah wa baqiya minha arba'atu ashum wa nisfun. Faqadima ala Muawiyah wa indahu Amr ibn Uthman wal Munzir ibn Zubair wa ibn Zam'ah. Faqala lahu Muawiyah kam quwimat al-ghaba? Qala kullu sahmin bi 100,000. Qala kam baqiya minha? Qala arba'atu ashum wa nisf. Qala al-Munzir ibn Zubair qad akhadhtu minha sahman bi 100,000. Qala Amr ibn Uthman qad akhadhtu minha sahman bi 100,000. Wa qala ibn Zam'ah qad akhadhtu sahman bi 100,000. Faqala Muawiya kam baqiya minha? Qala sahmun wa nisfu sahm. Qala fa akhadhtuhu. Qala qad akhadhtuhu bi 50 wa 100,000. Qala wa ba'a Abdullah ibn Ja'far nasibahu min Muawiyah bi 600,000. Falamma faragha ibn Zubair min qada'i daynihi qala ibn Zubair iqsim bainana mirathana. Qala wallahi la uqsimu bainakum hatta unadiya bil mawsim 4 sinin. Ala man kana lahu ala Zubair daynun falyatina falnaqdi. Faja'ala kulla sanatin yunadi fil mawsim. Falamma mada 4 sinina qasama bainahum wa dafa'a thulutha wa kana lizubair 4 niswatin fasaba kulla imra'atin 1,100,000. Fajami'u malihi 50,100,000. Rawahu al-Bukhari. Naam, hii hadithi tukisoma yote haitokwisha. Umeona? Na dakika zimebaki chache. Lakini nadhani tungesoma kesho kwa utaratibu ule tukastafid, hata kama itakuwa ni hadithi moja au kama tutaongeza na zingine itakuwa ni bora zaidi, au tuisome itakapoishia hapo hapo. Al-amru ilaikum. Naam, kesho. Naam, naktafi bihadha. Allahu a'lam wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.